Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana mkubwa Baba Levo ambaye ni chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini pia kumshushia kichambo kizito tena cha matusi. Hii ni baada ya kile ambacho kinadaiwa kwamba msanii Mbosso Khan bwana hivi sasa yuko mbioni kuondoka kwenye leko la bwana mkubwa Diamond, kwa sababu alituma ombi siku ya juzi ya kwamba anataka kuterminate mkataba na bwana mkubwa Diamond, lengo na nia ili awe msanii huru. Japokuwa baadhi ya mashabiki walitamani sana kufahamu kwamba kwa nini ambacho kimemsukuma bwana mkubwa Mbosso kutuma maombi kwa bwana mkubwa Diamond ya kwamba awe msanii huru. Watu wamekuwa wakitamani sana kufahamu kwamba nini sababu ya bwana mkubwa Mbosso Khan kutaka kuondoka hapo Wasafi, kwa sababu hatukuwahi kusikia hata siku moja Diamond na Mbosso Khan labda wamegombana au labda wana mabifu au labda Diamond alimzungumzia vibaya Mbosso Khan au labda Mbosso alimzungumzia vibaya Diamond. Hayo yote hatukuwahi kuyasikia, lakini imekuwa ghafla sana kwa bwana mkubwa Mbosso Khan bana kutangaza kwamba anataka kuondoka Wasafi na anahitaji kuwa msanii huru. Maneno yalikuwa mengi sana kutoka jamii mpaka siku ya juzi hiyo hiyo bwana mkubwa Baba Levo kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, alisikika akizungumza kusema kwamba sababu amepelekea kusababisha bana Mbosso Khan kutangaza kuondoka Wasafi, kwa kwamba kuterminate mkataba ni kutokana na tayari ameshakuwa mkubwa, na kama ilivyokuwa kawaida ya Wasafi bana huwa inamchukua msanii inamkuza, kishampatia jina, basi ruksa kwenda kufanya mambo yake huko kama anavyofanya wengine, kwa sababu hata kama ataondoka kwa leo bwana mkubwa Diamond kwenda kufanya mengine huko ambapo anapafahamu yeye, jina bado litaendelea kuwa la Diamond, kwa sababu Diamond ndiye ambaye amemfanya kuwa hapo, na ndio maana Diamond amediriki mpaka kumsamehe Mbosso Khan pesa ambazo za kuterminate mkataba. Na hapa ninavyozungumzia ni kwamba Mbosso Khan yuko mbioni kuondoka WCB, lakini Diamond hata mchaji hata senti 5. Lakini kubwa zaidi la kufurahisha ni kwamba Mbosso Khan anaondoka, lakini kuna wasanii 9 ambao wanaingia WCB. Kwa hiyo moto utakuwa ule ule tu, kwa maana kwamba ile pesa ambayo Diamond ya kumchaji Mbosso Khan, basi hawa wasanii wengine ambao watakaoingia watakuja kumuingizia pesa Diamond, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii matajiri sana, hawezi kutishika wala hawezi kusumbuka kwa pesa ndogo za namna hiyo. Na hii imekuwa fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii tokea ameondoka Harmonize, lakini pia tokea ameondoka Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu tokea ameterminate mkataba imeonekana kwamba kama Diamond ana njaa hivi kuwachaji pesa nyingi sana, labda kama vile Diamond amekuwa akiwahitaji, na ndio maana kwa upande wa Mbosso amefanya tofauti kidogo, ameamua kumwachia Mbosso tu aondoke kwa bila kulipa chochote, kutokana na kile ambacho kilizungumzwa kipindi fulani baada ya msanii Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny kuondoka. Watu walikuwa wakimtumia Rayvanny pamoja na Harmonize kama vile kumchafua bwana mkubwa Diamond kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana ameamua kumwachia hivi vipesa tu bwana mkubwa Mbosso Khan. Ni kauli ambayo alizungumza Baba Levo na kusema kwamba ni kweli bado mkataba wa Mbosso Khan unamruhusu aendelee kuwa hapo Wasafi, lakini kama mtu amechoka kuendelea kuwa hapo huwezi kumlazimisha. Kwa hiyo hili swala linatakiwa mumpongeze Diamond kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu swala la kumsamehe mtu pesa bana ni swala ambalo linatakiwa mtu uwe umejidhatiti kweli kweli, na Diamond bana anaga shida ndogo ndogo. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo ambaye ni chawa wa mzee mzima Diamond, na kama tunavyofahamu kwamba Baba Levo huaga anampamba sana mzee mzima Diamond juu haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata hili bwana mkubwa Baba Levo amekuwa akilizungumzia kwa ukubwa zaidi katika swala zima la kumpamba mzee mzima Diamond, kuonekana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa. Lakini kwa upande wa mashabiki kama vile bado walikuwa hawaamini vya kwamba kama ni kweli msanii Mbosso Khan anaweza akaondoka kwa bwana mkubwa Diamond, kama ni kweli ametuma ombi la kuondoka kwa bwana mkubwa Diamond, kwa sababu watu wengi wamezoea timu nzima ya Wasafi imekuwa ikitengeneza tu training ili waweze kujipatia umaarufu, imekuwa ikizungumza mambo ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo hata hili waliamini tu kwamba huenda Mbosso Khan anatafuta trending tu ili aidha kumkuza Diamond au labda Diamond kutengeneza mazingira kumpromote Mbosso Khan, kwa sababu ni juzi kati tu hapa ametoka kuachia hit song ambayo kiukweli imekuwa ikienda viral sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda imekuwa kama vile ni kweli, kwa sababu hata siku ya juzi hiyo hiyo ukipitia kwenye ukurasa rasmi ya bwana mkubwa Mbosso Khan mpaka siku ya leo utakuta amefuta posti zote ambazo alisha kuposti hapo Wasafi, na hii inatudhihirisha kwamba huenda kwa labda ni kweli bana Mbosso Khan anataka kuondoka kwa bwana mkubwa Diamond, hapa nizungumzia WCB au la, huenda labda Mbosso Khan anataka kuachia albamu kama alivyofanya madada Zuchu, wanatafuta tu kupita na upepo. Lakini kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, watu bado wanaendelea kuamini kwamba huenda bana ni kweli hiki ambacho kinaendelea kwamba Mbosso Khan ana mpango wa kuondoka WCB. Lakini kubwa zaidi ni kwamba siku ya leo kupitia kwenye ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Mwijaku bana, hapa namzungumzia chao bwana mkubwa Alikiba, kama vile amewasanua baadhi ya mashabiki hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kama vile kumpaisha hivi bwana mkubwa Alikiba kupitia posti Ambayo ameiposti kwa kuhisi kwamba hiki ambacho kinaendelea WCB ni kitu cha kweli, kwa kwamba Mbosso Khan anaondoka WCB, na alichokisanua bwana mkubwa Mwijaku ni kwamba kuna tetesi zinaeleza kwamba Mbosso Khan amegonga mlango Kings Music, kwa maana kwamba anataka kuingia kwa bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba awe msanii wa Alikiba kwenye record label yake ya Kings Music. Hiyo ni kauli ambayo inaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Mwijaku kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kumposti Alikiba na kuandika caption ndefu ambayo imeonekana kwamba kama vile Mbosso Khan anaondoka Wasafi, ameshagonga hodi kwa bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music. Labda tu nikusogezee mpenzi from Media kile ambacho amekiandika bwana mkubwa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huenda kupata wasaa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, huenda labda pia au na Instagram kwenye simu yako, lakini sisi Bio Media tuko hapa kukusogezea update, na ndio maana tumekuambia kwamba kila update ambazo zitakazokuwa zina trend za mastaa tutakuwa tunakusogezea hapa hapa Bio Media. Kwa hiyo usisumbuke mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Ameandika ya kwamba mfalme ameanza kuwashughulikia wale wote waliokuwa wana mhujumu Afrika Mashariki. Asante Mungu kwa kumpa maono mfalme na wameanza kupata dhoruba, alhamdulillah. Kijana baada ya kutoka huko amegonga hodi kwa mfalme. Je, tumpokee? Ameweka hashtag afa mitagi Kings Music, kwa maana kwamba bwana mkubwa Mbosso Khan ameonyesha moja kwa moja kwamba baada ya kutangaza kuondoka bwana mkubwa Diamond amegonga hodi kwa mzee mzima Alikiba, kama nilivyokuambia hapo ya kwamba anataka kujiunga na record label bwana mkubwa Alikiba. Hapa anazungumzia Kings Music. Sasa hatujui nini ambacho kimemsukuma bwana mkubwa Mbosso Khan kuondoka kwa mzee mzima Diamond kuhamia kwa Alikiba. Sasa ndipo hapo ambapo mashabiki wamekuwa kama vile wana mkanganyiko wa kutoelewa nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa hii caption ambayo ameiandika bwana mkubwa Mwijaku, hapa namzungumzia chawa mzee mzima Alikiba, bwana mkubwa Baba Levo ambaye pia ni chawa bwana mkubwa Diamond, amemjibu Mwijaku ujumbe ambao kama vile amecheka sana kusema kwamba record label ambayo imekaa kimya kwa muda mrefu, ambayo hata watu wameanza kuisawa hawaitambui kwamba record label ya namna gani. Hivi ni kweli mtu anaweza kaondoka na record label ambayo imekuwa ikimpa jina alafu aingie kwenye record label ambayo haisikiki na watu? Itoshe tu kusema kwamba Mbosso Khan akiondoka Wasafi hataenda lebo yoyote ile, na ndipo ambapo tumemsaini kwa maana kwamba anaondoka Wasafi, mkataba wake unamwambia kwamba hataruhusiwa kuingia kwenye record label yoyote ile, na hata kama mkataba usingesema hivyo, Mbosso Khan hawezi kuondoka WCB alafu aingie kwa Alikiba. Ni kitu ambacho hakiwezekani completely, kwa sababu hakuna record label kubwa hapa Tanzania kama Wasafi. Hakuna record label ambayo ina wa promote wasanii kama hapa Wasafi, na hakuna msanii yote ambaye anaweza kaondoka Wasafi alafu akaingia kwa Alikiba ambapo hakuna promotion yoyote. Alikiba yuko busy na media yake, hapa nazungumzia Crown Media. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa na haitotokea Alikiba, I mean Mbosso Khan kuondoka kwa Diamond kuingia kwa Alikiba. Ni kweli ambaye alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kama vile kumclash mzee mzima Mwijaku. Sasa baada ya hiki ambacho ngizungumza madada Mange Kimambi amemvaa na kumshusha matusi bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo, kwa sababu tunafahamu ya kwamba mwanadada Mange Kimambi yote yule ambaye anamzungumzia vibaya Alikiba lazima amwataki. Mange Kimambi amezungumza kwa kusema kwamba wewe bwana Mapua huwezi kumzungumzia huyu ambaye ameamua kufanya hayo ambayo yeye anataka, kwa sababu huyu ni msanii mkubwa na ameona chaguo lake sahihi ni kwa Alikiba, kwa sababu hapo kwenu mmeshindwa kumpromote, mmeshindwa kumfanyia yale ambayo amekuwa akiyataka, lakini Alikiba ameamua kuyafanya hayo kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu huyo bosi wenu amekuwa ni mtu wa kuongea shiti ambazo hazina maana, amekuwa akijisifia tu kwa mtandao jamii, na hakuna mtu ambaye anaweza akakaa na mtu ambaye anapenda kujisifia. Labda tu nitoboe siri niwaambie kwamba timu nzima ya WCB maisha yenu mnaendesha kinafiki, na hata huyo Diamond ambaye mmekuwa mkimnyenyekea, mmekuwa mkimnyenyekea kinafiki, kwa sababu mambo ambayo ameyafanya ni mambo ambayo ya kipumbavu, na ndio maana bwana mkubwa Mbosso Khan ameona hapo amemshinda. Kwa hiyo milango iko wazi, mdogo wangu, karibu ule maisha Kings Music. Ni kauli ambayo aliandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa amini hapa nazungumzia Twitter, zamani tulikuwa tunaita hivyo, lakini sasa hivi X, kusanua haya ambayo amekuwa akiendelea. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Mbosso Khan ameamua kuondoka kwa bwana mkubwa Diamond, tayari ameshagonga hodi kwa mzee mzima Alikiba. Hapa anazungumzia Kings Music kwa kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku bwana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unakiamini kuhusiana na hiki ambacho msogezea? Unadhani kwamba ni kweli Mbosso Khan anaweza kuondoka kweli WCB kuhamia kwa bwana mkubwa Alikiba, au bwana mkubwa Mwijaku ameamua kutafuta trending tu na mwanadada Mange Kimambi kwa mtandao jamii ili aweze kuzungumziwa kupitia upepo ambao Mbosso Khan ameutangaza kuondoka Wasafi? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope mmeenjoy kutufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more.